Katika uwanja wa kanisa la ABC Manza, kaunti ya Machakos, wakafurika waumini wa kanisa la ABC kutoka kwa pastori saba za Machakos Sub Headquarter tayari kuanza ibada iliyohusisha uchangishaji wa sadaka ya tunu na Krismasi ya mwaka 2023 kiwango cha Sub Headquarters. Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki akitoa wito kwa serikali kuwa makini na kuweka mikakati mwafaka ya kulinda pesa za Wakenya wanazolipa kupitia bima ya afya ya NHIF ili kugharamikia matibabu yao.
NHIF nundu kweta mbatie muno na yu thina ni na tukulia president ing'ei ove nundu twagumia mbesa mbingi masibitali maana maana na andu ala angi me maofisini.
Amesikitika kuwa asilimia kubwa ya Wakenya wanaogharamikiwa matibabu yao na bima ya NHIF wamekuwa wakitumwa kununua dawa nje ya hospitali na pesa zao za kugharamikia dawa kufyonzwa na baadhi ya wasimamizi katika sekta hiyo.
Tukaumwa nesa na tuiitwa nesa vai mundu complain kana tio eh ketha twamia NHIF wathi naku uitwa nesa no inethia ndawa ti kuandikiwa no iyu wathi ukamanthe ndawa vaya mukilo withiuwa ndawa mukilo va.
Aidha, askofu mkuu ametoa wito kwa wazazi na viongozi wa kanisa kuangalia sana mavazi yanayovaliwa na baadhi ya wanarika wanapohudhuria hafla tofauti, kuwakosoa na kurekebisha ili kuhakikisha tunalinda tamaduni zetu.
Mavazi ala tuutwaanithya ona misungile imwe tulimiti nithie twekie syana mavazi na mandikoni asyai mwe ona kacha itu ni.
Sadaka ya tunu na Krismasi katika kanisa la ABC ni ya kuiga mfano wa mamajusi walivyofanya kumtolea Yesu Kristo baada ya kuzaliwa kupitia kutoa, na huwa inatumika kusimamisha au kuendeleza miradi tofauti ya kanisa hilo. Makanisa yaliyotoa vyema mwaka uliopita yakitunzwa kwa utoaji mzuri. Caro Christopher, Undugu TV.